Tunafanya nini baada ya hapa? Si ni wanasiasa, kazi ziko nyingi. Kuna kazi zangu binafsi kama mbunge wa Kawe, kwa hiyo utumishi wangu kwa wananchi unaendelea kama kawaida, kama ambavyo wanafanya nikiwa niko nje ya bunge. Lakini nadhani tunapata fursa ya kwenda maeneo mengine kwa mantiki ya kwamba sisi ni viongozi wa chama taifa, lakini vile vile ni wabunge. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi za uenezi wa chama kwa kushirikiana na wabunge wengine, lakini kikubwa kama ambavyo alivyotangulia kusema Mheshimiwa Bulaya, tunataka ifike muda spika wa bunge na wabunge wake wa CCM waone kwamba sio tena utamaduni sahihi kufukuza wabunge kwa sababu mnadhani mna mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa kama mnavyofahamu, tulishafukuzwa mikutano miwili, wengine mikutano mitatu, tukarudi, hatukwenda mahakamani. Lakini nadhani it's high time sasa kwenda mahakamani. Sasa mahakama iangalie utaratibu mzima uliotumika, kama umeendana na taratibu za kikanuni za bunge, imeendana na sheria za nchi hii, kisha iamue, kwa sababu kama spika anaweza kusema maneno bungeni kwamba hata kama wakienda mahakamani, mahakama chochote itakachoamua mimi nitasimamia pale ninaposimama, manake ni mtu anayejishtukia. Anajua kuna kitu amekifanya, lakini kwa sababu ana akili zinazomtosha yeye, anafikiria anaweza aka-intimidate system. Sasa sisi tunaamini kwamba mahakama ni huru, ina mamlaka ya kisheria kutafsiri sheria na kutoa haki kwa mtu yote ambaye ananyimwa haki na upande wa serikali na upande wa muhimili wa bunge, kimbilio pekee ni mahakama. Kwa naamini mahakama through judicial review wataangalia facts, alafu uamuzi utatoka ambao uamuzi utasaidia kuweka msingi, sababu mmesikia kwamba polisi wale wote wameondolewa, wameletwa polisi wapya. Kwa nini hawakumshughulikia Mnyika ipasavyo? Lakini kwa mtu yote aliona ile clip aliona ni udhalilishaji wa kiwango cha hali ya juu ambao Mnyika aliupata. Lakini Ndugai anasema ule udhalilishaji haujatosha. Sasa tafsiri ni kwamba hao askari wanaoletwa ni vikosi maalum ama vya kuua ama vya kujeruhi, kwa sababu watu waoni bunge live na chochote ambacho kinatokea kule kwanza wana edit kupitia Bunge TV wanatoa nje. Kwa kumbe wataleta maaskari sasa waweze kuwadhalilisha ama kuwajeruhi ama kuwapa ulemavu ama kuwaua wabunge wale ambao wanasimamia ukweli. Sasa kabla hatujafika huko, lazima mahakama iplay role yake ili whoever atakayekalia kiti, iwe Ndugai awe wenye viti wake awe naibu spika, ajue kwamba zaidi ya wao kuna mhimili mwingine ambao unatakiwa uangalie ili kufanya checks and balance.